Ndio ambapo mafundisho maovu yanakuja. Hapa ndio ambapo mafundisho maovu yanakuja.
Oh yes.
Kwa sababu haya ndio mafundisho ambayo ndani yake huwezi ukaamini, lakini nataka nikuambie ushoga huko humo ndani.
Oh yes.
Humu ndio ambapo kanisa linatia moyo mashoga bila kujua.
Ndio.
Anakuja mchungaji anakuambia humu ndani wote usijione wewe ni mwanaume, wote ni kwa Yesu ni bibi harusi. Kwa lugha nyingine anakuambia neno bibi harusi wa Yesu linamaanisha kimwili, logic ya binadamu, kwamba usijione mwanaume, kwa Yesu ni bibi harusi. Hiyo kauli ya kipepo, lakini ipo kanisani.
Oh yes.
Unaniambiaje mimi mwanaume, unaniambia kwa Yesu mimi ni bibi harusi? Inamaanisha Yesu tunavyoona neno bibi harusi kwenye Biblia inamaanisha jinsia. Kauli ya kipepo kabisa.
Amen. Amen. Amen.
Kwa huyo bibi harusi tunamsemea, ndo maana siku za mwisho sasa hivi matendo ya ushoga yanaongezeka. Kwa nini? Ni mpango wa shetani kugeuza mwanaume anaposimama kwenye nafasi yake ya mwanaume, kuna vitu vya kiroho vinaenda vizuri.
Ni kweli.
Mwanaume anapoondoka kwenye nafasi yake ya kuwa mwanaume, kuna upande wa kiroho madhara, sababu Mungu aliyempa dunia itawale wa kwanza mwanaume. Kwa hiyo mwanaume akijitambua mimi ni mwanaume, kuna kitu kinaenda sawa.
Amen.
Akiama ile nafasi, tayari ulimwengu wa kiroho umeshift.
Oh yes.
Ndio maana sasa hivi mafundisho ya kishoga yamepamba moto na yameingia kanisani bila kujua. Mchungaji anapanda kanisani anasema, kuna watu wanajivuna wanaume huku wanajipanda sauti. Yesu ndo mwanaume pekee, nyinyi ni bibi harusi zake. Hai!
Ni hatari. Ni hatari.
Huyo mchungaji yani inabidi umshtue kidogo. Are you stupid?
Ni kweli.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa. Ikimaanisha upande wa kiroho hamna hilo swala la bibi harusi wa jinsia.
Oh yes.
Anaposema bibi harusi, nitakuonyesha leo bibi harusi hana jinsia huyu bibi harusi ambaye anasemea.
Amen. Amen.
Ni kweli ni bibi harusi. Bibi harusi Biblia inamuita straight, imeandika kabisa huyu ndiye bibi harusi wa Kristo. Hana jinsia, hana. Lakini sisi mnatuambia, unaniambia mimi mwanaume nimeingia kanisani, unaniambia mimi bibi harusi wa Yesu Kristo, nisijivune kwa vile mwanaume. Stop it. Mnatuletea LGBTQ kanisani. Bibi harusi haipo, hiyo haipo. Na ninakuonyesha leo kifungu kwa kifungu, tunaenda utanielewa.
Oh yes.
Hey. Si kama